Sasa hivi mara moja. Yaani hata akirudi jioni leo Yesu unaenda mbinguni. Akirudi Yesu unampokea kama Bwana Mwokozi wako, unakwenda kwa Bwana. Kwa hiyo nifuatishe maneno haya kwa sababu ni Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni unaokoka. Na sasa wokovu unaingia. Kama Yesu alimwambia yule baba, umesamehewa dhambi. Saa ya kusamehewa, saa ya rehema, saa ya Mungu kuleta neema ya wokovu ni sasa. Nifuatishe maneno haya, yatamka kutoka kwenye moyo wako. Sema, ee Yesu. Tamka kwenye moyo wako. Sema, ee Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Naomba tamka kwa sauti. Naomba unisamehe dhambi zote nilizotenda katika maisha yangu. Na kuanzia leo naachana na shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Siku utakaporudi Yesu, unikumbuke kwenye ufalme wako, unikumbuke kwenye ufalme wako. Maisha yangu ninayatoa kwako, uyaongoze na kuyabadilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu napokea wokovu. Chukua mkono wako, weka kwenye kifua chako. Naomba wahudumu wale ambao mmeokoka kweli kweli, sio wababaishaji, naomba usimame mbele hapa. Naomba usimame. Wahudumu wa mkutano huu, mmevaa hivyo vinembo, si kwa ajili ya kuhudumia au bangili tu? Haya, simama mbele nami utaweka mkono, alafu naenda kuomba. Changamka, hii ndio kazi wachungaji, hii ndio kazi, huu ndio wakati. Weka mkono juu ya huyo mtu na alafu tunaanza kuomba nao. Baba, katika jina la Yesu, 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 haka mamlaka za shetani, kila vifungo vya ibilisi, kila vifungo ambavyo vimefunga maisha ya watu hawa, hata wasiokoke, leo tunakata vifungo, leo nakata vifungo, leo nakata nguvu yote ya dhambi, toka na maisha yao, toka na maisha yao, pepo wachafu, nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za kuzimu, hama ndani ya maisha yake, hama ndani ya moyo wake, hama ndani yake, hama ndani yake, lako shatara baba, moto, moto, moto ukashuke, moto ukashuke, moto ukashuke, moto ukashuke. Naenda kuachilia nguvu za Bwana kwa jina la Yesu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, achia, achia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, kila aina ya mapepo, kila aina ya mashini, hama leo Jesus, rababababababa, rabababababa, hama, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, haya, ondoka, haya, ondoka, toka ndani yake, toka ndani yake, achia maisha vitu, achia maisha yake, pepo chafu, pepo mbaya, nguvu za magonjwa, nguvu za mashambulizi ya kila aina, hama, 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 upokee uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu hai, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Pepo chafu, pepo mbaya, hama ndani yake, hama ndani yake, hama ndani yake, hama ndani yake. Mwachie mwanamke, mwachie, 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 achia. The name of Jesus. Wahudumu mko wapi? Naona mnashangaa shangaa. Hizo pepo toa kwa jina la Yesu. Haya, haya, ondoka, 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 ondoka. Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Achia maisha yake, weka huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Majini mashetani nakemea. Haya, haya, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Kila mamlaka za giza achia, wekwe huru. The name of Jesus, Jesus, the Holy Spirit, nguvu za Bwana zikashuke ndani ya mwanamke huyu.
Mama na shida, weka mikono chini, muinua, kemea hiyo ni nguvu za giza. Kwa jina la Yesu, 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 toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, wa mzima katika jina la Yesu. Amen. Makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumeanza leo.